Unamiliki nini mjini?
Unamiliki nini mjini? Na show off sio mtaji.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na usitumie nguvu nyingi sana.
Nakumanya
Umeelewa vizuri sijui eh?
Mm. Ah.
nakupata kuliko kipengele.
Aha.
Kwa hiyo wacha waseme tu Gigy ana biashara, Gigy ana nini, lakini finali uzeeni
Mm. Mm.
anaambia adui yako.
Hivi yale maneno ambayo alikuwa anayasema huyo mtu ambaye asiojulikana, ambaye sisi tunakutajia unajifanya umjui, kumsema nani, kumsema udugu wako labda nani Gigy Money, si ndio? Tadi unakumbuka? Maana inasemekana kama pia kampigisha shoti sasa hivi Gigy labda na dada yake labda Zama wanaongea vizuri sasa hivi.
Kuongea wanaongea. Mimi Gigy huyo mtu sababu huyo mtu simjui, ila Gigy ananihadisia. Kuna mtu wangu fulani kwa ni karibu kaniongelea mambo haya.
Yaani kaenda kumchafulia.
Kanifanyia vitu hivi, kanifanyia vitu vile, kanichafulia, anafanyia vitu vingi.
Mm.
Nilikuwa nikaa naye ananirekodi.
Mm.
Hivi urafiki wa karibu watu wawili, utamrekodi rafiki yako kaenda vitu vyake?
Mm. Uwezi. Na inaonekana labda sengine na mtu akiongea mwenzie labda anaweza kaongea yeye ya kwake nini anamrekodia.
Yaani ni michezo yake nilikuwa nasikia huyo binti. Ndio anahadisia.
Okay. Yaani kila kwa mtu anayekaa naye. Kwa hiyo
Yaani nasikia ni michezo yake. Ana rekodi za watu wengi mjini. Sio Gigy tu, na michezo yake nasikia huyo binti.
jamani.
Umeelewa vizuri?
Okay. Kwa hiyo anaweza kaanzisha topic yoyote, kaanza kuongea yeye, wewe unamaliza ndo anarekodi.
Afu anaanza kurekodi.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wasichana wenzio ambao wenye design kama wenye mambo kama yao
Watu wenye design kama hiyo.
Ni washamba, ndio nasema ni wakuja, ni watoto wa mjini.
unawahusia? Mm.
Yaani ambao huko Makonde wa wapi kwa mbali, sio ni mji.
Sio wenye mji. Sio wenye mji yani.
Hivi mwenye mji kabisa mzaliwa hapa. Na kuna mwingine pia unakuta labda wewe mama yangu mtu wa Musoma, lakini sio mzaliwa hapa.
Mm. Ndio.
Pia wewe ni mtoto wa mji huu.
Ndio.
Unaona vizuri?
Mhm.
Lakini kuna mwingine unakuta hata mtu mwingine pia ni Mzaramo, lakini amezaliwa labda mkoani kwa anaishi huko, akija hapa anakuwa bado kwa mtoto wa mjini tu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndio.
Ndio inavyokuwa. Lakini mtoto wa mji huu huwezi kuwa mshamba.
Sisi wa mji huu.
Ndio.
Mimi Mzanzibari, mimi Mzaramo, siwezi kuwa mshamba, mimi ni mtoto wa mji huu.
Ndio. Mm.
Ila wale ambao ni watoto wa mjini ni washamba.
Mm. Ndio.
Mimi sasa hivi siwezi kumrekodi mtu nikaa naongea naye. Kwa nini nimrekodi?
Sio vizuri kweli. Haipendezi.
Haipendezi.
Ila somo nichoona nani hiyo labda Nana ndugu yetu Nana Mapozi Mwananyamala sweetheart kusema hivyo labda au kwa sababu ndugu yetu asiojulikana naye alimkataa alipoenda kufanya interview kule kwa ndugu zetu.
Mm.
Kwa sababu tumepenyezewa somo hapa, kuna jambo, kuna Nana litamshangaza.
Hebu jambo gani?
Kuna video hapa tumepenyeza, yupo na mtu asiojulikana, mtu asiojulikana.
Hebu mtu asiyojulikana yule ninaosema mie nani? Yule mwanangu na Masharafu au?
Uwimbo jamani. Huu ndio uwimbo kutoka miaka 4 iliyopita.
Hebu hii video kwa kutumia nani Tadi?
Nana Mapozi. Watu wasiojulikana na mimi.
Aha. Nana
Huyo Nana Mapozi nani? Na Masha.
kaa kwa kutulia. Hii ndio chambu chambu. Tulia basi kwanza. Ehe, Masha huyu hapa.
Unaona?
Wanjala ndio mimi. Aya. Nana Mapozi.
Nana yuko pembeni, Masha anaendesha gari.
Aya. Nana angalia hii video. Huyu nani?
Huyo nani Masha? Nani liu Nana?
Huyu nani?
Siko na Masha hapo.
Huyu si Masha naye Nana. Kwa nini unasema umjui sasa?
Kwani huyo ndio nani?
Wewe tukuulize huyu nani uliokuwa umekaa naye hapa?
Huyo ndio nani?
Jamani, hapo maana kipindi hiko AI haijatoka.
Tunakuuliza wewe. Hebu hiyo hebu labda tuweke huko watu waone.
Maana kipindi hiko hivyo ndo tutaiweka hii.
Sisi mambo kwa ushahidi.
Hii hapa Masha anaendesha gari.
Sisi mwenzangu mambo kwa ushahidi. Sisi hatufungamani.
Nana huyu hapa. Nana iko pembeni. Uwimbo wa nyumba ndogo itoka miaka 4 iliyopita.
Zoom hiyo kwanza, zoom hiyo picha kwanza tuone.
Huyu hapa jamani, Masha na drive.
Masharafu huyo hapo na Mapozi hapo. Sasa nani anatuambia umjui vipi?
Hebu tuambie jamani.
Hebu Nana, mbona hivyo lakini?
Au unajua mlipigwa shot au baada ya kujua kwamba
Au na msambaratisho. Maana inaonekana kama BFF wako huyu hapa, usimjue Nana.
maana mambo ya pembeni haya.
Mbona kutuchanganyia habari na sisi wenyewe wenye mji wetu ndio sisi.
Mimi nashangaa tena. Mimi friji yangu aliganisha Magomeni naganisha kwa dirisha maji kusema kutokumjua tena.
Mwenzangu, inakuwaje namna hizi habari Nana? Leo umekutana na wakali wa hizi kazi, wadanganye wengine bwana, hata sisi tunatudanganya Watch.
Tena enzi hizo ndugu yangu wote madefao mama huku bleach na huku bleach.
Wacha punguza wengine. Unapoongea kidogo Nana, wengine uwe na ubakize, usinene ukamara.
Hebu tuambie mlikuwa na udugu wako zamani enzi hizo?
Kwanza huyo yani ile jina kama sijui. Yaani huyo sikia.
Video Nana hiyo hapo.
Huyo huyo mwambie huyo asijulikana huyo.
Ehe.
Huyo asijulikana.
Huyu Mashalavu.
Nakumbuka yani sasa hata jina hilo silijui, yani simjui.
Ila
Simjui, yani simjui.
unamjua kwa jina gani wewe?
Yaani huyu simjui ni kwa nani, ni kwa mtu aliniletea si ni nani vile, alikuwa
Au AI.
Au mwali wako? Au mwali wako?
anaumwa, akaja kukaa kwangu Mbezi Beach. Umeelewa vizuri?
Unakuja kuja kuja ndio tunataka namna hiyo.
Karibu, karibu, karibu kiti, karibu.
Kiti karibu.
Huyu
Hebu tumpe nani maji hamna hapa kidogo, tumpe hata kahawa kidogo nini Yuko wapi bwana?
mtu asiyojulikana. Umesikia?
Ndio.
Huyu mtu asiyojulikana.
Huyu hajulikani kumbe.
Sasa sijamjua, maana kwa sababu jina mimi simjui ni nani.
Aha. Lakini picha umeiona yuko na wewe. Hapa tumeshakukumbusha ushamjua lakini. Hiyo video au?
Kwa nini mfano sasa kana huyu kwa simjui mtu ni dhambi?
Sasa si ndio tumekuonyesha yani, kwa hiyo ulikutana naye wapi? Hii video mlikuwa wapi? Maana mko kwenye gari, yeye ndo anaendesha ndinga, wewe uko pembeni.
Na wote wapo kwenye bridge.
Sasa Masha zungusha, Masha kazungusha, sasa Wanjala mwenyewe steering kabisa, kubwa la madui niko hapa. Haya, Nana Mapozi huyu hapa. Haya Nana, kuna nini tena?
Sasa mkimzungumzia video, mimi huyu mtu ambaye asiyojulikana, huyo mdada, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama kuhusu hizo video si mmezipata wapi? Hizo video mimi
Au alikuja tu kwa sababu alisikia jina lako kipande chako Nana Mapozi zungusha, akaomba picha kudani na wewe.
no, mimi snapo na watu wengi sana. Mimi nasabu na watu wengi sana. Yaani ukisema huyo mdada sio video na video zake nyingi sasa naye nyingi nyingi tutazijua tu.
Ndio. Ila jina lake ulikuwa mjui.
Yaani nilikuwa simjui sababu aliniletea mtu ambaye namjua. Umeelewa vizuri?
Au alikuwa shaisha kwa mwali wako? Sio mwali wako huyo.
Hapana, hapana. Aliniletea mtu ambaye namjua. Kuna kaka mmoja hivi simtaji, kaka wa mjini. Alikuja naye kwangu Mbezi Beach akaniacha, alikuwa anaumwa.
Yupi huyu alikuwa anaumwa?
Mdada kaumwa sana, sijajua mimi.
Alikuwa anaumwa nini? Kumbe ushamsaidia mpaka mambo ya hospitali kwa hiyo.
Sasa sijajua sema kwa nini. Sasa jina yake sijamdefu jina kwa shalipoteza. Tu jina yake si ni nani sijui, nani sijui shaisahau. Umeelewa vizuri?
Kwa hata alipokuwa na kauli kwa hajui.
Sipajui pia.
Hey, jamani.
Umeelewa vizuri?
Mji una mambo jamani. Hatari.
Nikamsaidia pale akatoka kama mwezi sijui alikaa pale kwangu.
Nana.
Sasa mimi na mara nyingi niko busy, hata gari yangu hiyo.
Ukaona mwachia.
Yaani
Hii gari kumbe hii kwa gari ya nani?
gari yangu mimi.
Hii gari yako ndio yeye anaendesha.
Yes, gari yangu mimi. Yaani sasa mimi dereva dada na mimi dereva. Sababu ndio sijui na mimi dereva akaendesha kwa kama sisi tunasema Mbezi, tunasema Masaki kuchukua hela, alikuwa anaumwa.
We.
Umeelewa?
Okay.
Sasa mimi mwenye jina mlonitajia ndio maana akasema mimi simjui. Maana kwa interview sema wapi kwa sio
Sasa
Wow.
safi.
kwa hiyo ndio maana nauliza Nana, wewe ulikuwa unamkumbuka huyo dada kwa jina gani?
Ndio hapa jina limenitoka.
Kwa hiyo jina limekutoka. Sasa sisi tunakutajia anaitwa Mashalavu, ndio huyo.
Kumbe ndo ajitaga hivyo.
Ndio jina lake.
Sasa mimi na hiyo sasa mmeniambia mimi leo.
Ndio tunakujuza na sisi ndio wenye mji huu Nana. Na sisi pia wenye mji huu.
Nana somo kuna habari za chini nimezipata.
Oh, mimi naona mbona Nana kama kaingia baridi sasa hivi, maana tuanze vizuri na kaingia ubaridi kipande hiki.
Aka sina hata ubaridi.
Mimi kuna jambo nimelisikia hapa kwamba kuna baadhi ya watu pia wanamvizia Zuchu, chekele chekele maepe, mtoto akilia mlete, kwamba nasikia nasikia sasa sijajua katika listi ya watu majina wanaorogwa, maana Rashida upo
Hauna ubaridi. Haya twende. Ndio. Zuchu naye analogwa. Hey, jamani. Katika listi yale majina naye. Ya wale majina wanaorogwa. Nipo ndugu yangu jana na leo. Present.
Rashida nasikia umo kwenye mfumo, ndio maana hapa vigonjwa vya hapa na pale, kinga yako sema ndogo, kumbe sema kinga.
Haina neno. Kwa sijarinio bado. Nashukuru pia umenijuza ndugu yangu kama narogwa.
Hivi Nana, ni kweli katika miongoni mwa watu nao Zuchu wanarogwa?
Hivi mtu kama Zuchu kweli analogeka? Hiyo ni Mpemba ujue.
Hajakaa kifala.
Yaani hajakaa kifara.
We.
Alafu nakwambia kitu, mchawi siku zote mchawi akikushindwa ndio ile anakuchukia. Mimi kuna mdada akashaniambiaga wewe mtoto mchawi wewe, kumbe yeye anapaa. Kitambo ananiambiaga hivyo. Kumbe akashanifanyia vitu vingi ameshindwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa mtu unafanyia mtu uchawi. Wewe sio Mwenyezi Mungu, yule mtu ni ana Mungu.
Ndio.
Haujui mizimu ya kwao.
Unaambiwa sio mtu ana Mungu.
Haujui familia yake. Umeelewa vizuri? Ndio mtu anakuloga na kuloga na kuloga na paa. Akifabusha siku anasema huyu mtu ana nini? Ndio hiyo. Kwa hiyo hata kama anafanywa vibaya Zuchu, anafanyaje Zuchu ana wazazi. Umeelewa vizuri?
Ana familia yake tuseme.
Ana familia yake. Mpemba huyo, Wapemba hajakaa kirofa rofa. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo sasa unawaambia nini mashoga zako ambao wako karibu na huyo mtu ambaye ulikuwa unasema umjui, ambaye ndio mnasema ndio ana tabia hizo za
Mimi kwa Gigy alivyonihadisia, kwa hiyo mtu ambaye alikuwa rafiki yake ambaye simjui.
Ndio.
Yaani nawashauri tu huyu mtu akae naye mbali.
Kwa sababu nilisikia, kwa sababu tabia zake nilizosikia kwamba ni mchawi, anafanya watu wengi wachawi, anafanya watu wengi uchawi. Sio vizuri kumloga, ujue mwenzako ni maisha yake hivi.
Sasa yeye akifanya vile katika uchawi anapata faida gani?
Ndio sijui sasa.
Maanake unapomroga ya mtu tujue unamroga wewe unakuwa kama nani?
Una sababu gani?
Na maisha sasa hivi sio kurogana.
Au labda mpaka umenitaja mimi jina langu, labda naye anataka kuwa Rashida Wanjala au anataka kuwa nani?
Labda
Au Nana kuna kitu umemzidi nini?
yani sielewi. Yaani mimi mwenyewe pamoja na mtaalamu nilishangaa sana.
We.
Nilishangaa sana.
Kwa hiyo ni mtaalamu kakwambia tu from nowhere, hata hujampa hela wala nini?
Yaani mtaalamu wake yeye alikuwa ndo aliponilogea mimi, sijampa hela kaniloga sana.
Au naye alikupa hajatoa hela kazi.
Tena baada ya Gigi kunipeleka, Gigi Nana unarogwa.
Siri katoka ndani. Hey, jamani.
Nana unarogwa, mimi ndo kwenda. Umesikia vizuri? Kwa hiyo wewe unaniroga, uliniroga sana, habari zako ushazipata, umeniroga sana, umenifanyia vitu vibaya sana. Na sasa hivi mpaka unapaa. Bibi wewe paa wapavyo.
We.
Loga ulogavyo, lakini kuniua huwezi.
Ndio.
Na siku ninakufa si Mwenyezi Mungu kapanga. Miadi yangu imefika.
Amepanga.
Kun fakun.
Sio kwa sababu yake yeye. Na mimi nikifa nyuma atafuata.
We.
Yaani hiyo haieleweki, kila nafsi itaonja mauti.
Kila nafsi itaonja umauti.
Yaani mimi nikifa leo yeye ana wiki anakufa.
Kwa hiyo ina maana huyu sasa hivi sifa yake yani kwa Dar es Salaam yani yeye ndio mlogaji namba moja ni yeye.
Yaani hiyo haipangi.
Mbona mimi naogopa?
Kwa hiyo Nana, mimi natamani si kama alivyofanya ile interview kwamba anatamani kwamba hata Zuchu akija kuongea naye asiwe karibu, alimwambia Bi Khadija Kopa. Ila mimi natamani pia muongee tu na Kiislamu.
Nani yani? Sijaelewa.
Unatamani uongee na mtu asiyojulikana. Mimi natamani
Mimi hapana, mimi sitaki marafiki. Yaani rafiki mbaya kwangu simtaki.
hata salamu tu ile.
Hata salamu.
Yaani rafiki kwangu mbaya simtaki.
Hata salamu na
Kwa hata Nana leo akifa yeye au kifa
Yaani rafiki
huwezi kumzika.
msizikane.
yaani hapana, kwa mtu kwa ubaya ananifanyia Mwenyezi Mungu anisamehe.
Hapana, Nana maneno
Na wewe mtoto wa
Mimi
tu ya Kiislamu.
Kiislamu.
mtoto wa Kiislamu kweli.
Wewe unaitwa Nasra bwana.
Naitwa Nasra kweli, lakini mtoto wa Kiislamu, lakini kwa alivyonifanyia, kwa yule mganga alivyoniambia, kwa uchawi alinifanyia.
Yeah.
Kwa jana
Na mganga naye pia ana dhambi naye, mganga mbabaifu bwana we.
Apigisha shoti.
Mganga mbabaifu.
nimeenda sehemu nyingine pia. Unaambiwa wanataka hadi, yaani kwa muungana na wewe mwenzie.
Ndio.
Wanataka hadi mpaka waniue. Ama sababu wale shida yao mimi ni paralyze. Wana wametosha kwamba watu muue. Wameshindwa wapi? Wasishindane na Mwenyezi Mungu.
Lakini huyo mganga aloenda mimi akakwambia naye mbabaifu.
Mimi kuna baadhi ya gongo napigisha shoti.
Hapana, sio mbabaifu.
Sio mbabaifu. Au naye alikuwa hajamlipa hela yake ya kazi. Mbona katoa hizo siri?
Sijui. Mimi siko sijui.
Waganga tumechoka bali na mimi hapana taka baba ya uganga uganga.
Mimi huko sijui. Kwa sababu mganga pia, mganga mwenyewe pia anamwomba Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba dawa hii labda Nana ikamsaidie.
Mganga muongo utafikiri una vyeti.
Au dawa hii la shida akitaka kuifanya yule mtu anamfanyia ubaya umpate.
Ndio.
Lakini pia anamwomba Mungu. Sababu mganga wewe sio Mungu.
Ndio. Na mpaka Mungu atake.
Wangapi wamekufa waganga?
Hakuna kinachobaki.
Kweli.
Mpaka Mungu atake. Na wako kwenye maisha mtegemee Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yaani usimtegemee mganga.
Sasa wewe usawa unamtegemea Mungu. Sasa nawe kwa waganga unaenda kutafuta nini? Na wewe unasema mcha Mungu mara nini?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa sababu kama Mungu tu unasali inatosha.
Mchawi tu anaenda kwa mganga. Mchawi anapana kwa mganga anaenda.
Kwa hiyo Mungu na Mungu unamtegemea na mganga pia unaye.
Namtegemea Mwenyezi Mungu mbele. Ila kwa mganga naenda kwa sababu lazima uangalie vitu vyako. Umeelewa? Mwenyezi Mungu ndio utalia, utamlilia.
Sasa Nana anaangalia waganga wengine si waongo, lakini Nana unaamini vipi?
Umeelewa vizuri? Hapana, kuna watu, kuna mashehe wanaona na kuna mashehe wanakuja.
Yaani tofautishe kuna mashehe na waganga.
Waganga.
Kuna watu wanaona.
Kwa hiyo unakuwa unaenda kuangalia, kupiga tochi kwanza
Ile ndugu yangu.
Lazima nipige tochi.
kuangalia.
Soma unajua gari Nana kanunua na BFF wake Diamond Platnumz. Una habari hiyo?
Nini?
Alimtuma Lava Lava. Tulizisikia kwamba gari anatembea Nana Mapozi, BFF wake Diamond Platnumz alimwagiza Lava Lava
Ni?
Ampelekee.
amnunulie ile kweli?
Hapana, aliniongezea hela nyingi.
Alikuongezea
Aliniongezea
Okay.
udugu.
udugu wangu.
Kama milioni ngapi hivi?
Kama milioni 5, yaani kitu kama hicho hivi yani.
5 15.
Aliniongezea kwa yeye kutoa hiyo, hata mtu akupa 5 pia nishukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, okay.
Sababu ni mtoaji, Diamond ni mtu mzuri, Diamond nampenda sana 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 sana.
Hata kama kidogo.
Yaani sana. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa Nana, nakumanya.
Na uelewa.
Nakubali. Wenye vyetu wameelewa au?
Vyeti tunaelewa. Na Nana, kwa nini wanakuita nani? Wanakuita agent confidence?
Ni agent wa nini Tanzania hii?
Lakini si zamani nilikuwa najua. Sasa hivi sijui mpaka jina sasa hivi wanaitwa watu wengine sasa hivi.
Nasema Nana Mapozi, Agent Confidence hilo limetokana na nini ile jina la Agent Confidence?
Si hilo. Mimi sina sasa mimi ni soko kipindi kile cha Maisha Club nilikuwa na warembo wengi. Yaani show zangu mimi kwa kuja bebe, show zangu mimi kuja warembo kwenye show zangu.
Twa bebe bebe zie. Okay.
Sasa hivi na show kila Jumapili kitambaa cheupe Tabata.
Ndio.
Mimi ni mtu wa warembo. Napenda urembo.
Okay.
Yeah.
Sababu na mwenyewe si mrembo pia.
Yeah, napenda.
Kwa hiyo lazima uwe na warembo pembeni.
Hii Mapozi tokana na nini? Neno Mapozi.
Hilo liliitwa mimi babu yangu, marehemu babu yangu mzaa mama anaitwa Mohamed Makame Mapozi, ni ukoo.
Ah, ukoo
Kama ukoo una ukoo wa Pemba.
Makame.
Makame ni ukoo wa Pemba.
na Pemba.
Wapemba wewe.
Kwa sasa mimi niko yani mimi ni Mpemba.
Kwa hiyo kwenye Upemba pia huko wewe.
Mama yangu mimi ni Mzanzibari, yani mama yangu mimi, babu yangu mimi Mpemba na Mzanzibari amechanganya kabisa.
Mpemba.
Mimi mama yangu nywele hizi, yani kabisa kama za Kiarabu.
Okay. Okay. Marehemu.
Mama yangu mimi Fatma.
Bi Fatma.
Mungu amrehemu.
Kwa hiyo sasa kuna kipindi kina Tundamani alikuwa anakuja Zanzibar. Mimi kiwa nilikuwa Zanzibar. Sasa vile babu yangu pale Zanzibar kwa julikana sana.
Mzee Makame wewe?
Marehemu babu yangu, mzee Mohamed, babu Makame uko unaendelea, babu yangu Mohamed.
Mohamed ndo Mapozi eh.
Makame Mapozi ndio uko yeye.
Okay.
Kwa sasa mimi zamani niko kwanza kuongea siwezi. Yaani mtu ambaye nani ukiniambia kitu kula, nani kula nafanya. Yaani kuna mapozi, yaani ni mtu ambaye ile mapozi sana, yani
Yaani ulikuwa ile kama mkolingalinga.
Mapozi.
naringa, yani mapozi, yani mimi mji ndio umechangamsha na watu. Ila kuongea siwezi, lakini nikiwa na hasira mimi nikikukamata, yaani sikuachi salama. Naweza kutoa na hata jicho.
Labda utoke na damu.
Yaani lazima, kwa sababu nina hasira na kigugumizi, na mimi mtu ambaye sasa hivi akinichokoza na nitaandika.
Lazima umwage damu kidogo.
Sitaki kubishana. Njoo tumalizane, tushindane nani mshindi. Wewe nifuate, tupigane nani mshindi basi.
Ndio. Maneno tuache maneno.
Tumalizane. Ili tuache maneno.
Tujue nani zaidi.
Na kuchambana sasa hivi, njoo tupigane mtu mbili.
Na kwa nini wewe Nana watu wanakufananisha na yule mtu asiyojulikana ambaye wewe unamkataa?
Sasa sijamjua.
Sisi tunamuita Mashalavu. Watu wanakufananisha nao wanasema mmefanana, sijui wewe kwako iko vipi?
Yaani ningemjua huyo mtu ndio ningesema basi mtu fulani.
Si ndio hiyo picha tumekuonyesha Nana ulikuwa uko nayo.
Alafu video ni zamani, hii video ni ya zamani, mama mdada mwenyewe kashamsahau.
Ndio huyo sasa wanakufananisha naye wewe.
Hapana, hapana, sijafanana naye simu. Huyu dada
Au yeye ndo anasema kafanana na wewe.
ambaye nimeona kwenye video simjui, wala sijawahi kufanana naye, sijawahi.
Huyo huyo wewe uliokuwa naye kwenye gari.
Hivi Nana, ukipewa nafasi, maswala kumalizia tu rafiki yangu. Ukipewa nafasi ya kuweza kutamani kitu gani kibadilishe kwenye maisha yako, kitu gani ungetamani kubadilisha?
Kwenye maisha yangu kitu cha vipi?
Chochote, yani ungetamani kupewa nafasi labda. Nana, kitu gani unatamani kubadilika kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yako labda.
Unatamani kitu gani? Yani kitu ambacho unatamani yani kitoke kwako.
Yaani natamani niwe Nana mwingine. Natamani niwe na maisha yangu, niwe na familia yangu. Yaani niwe na biashara yangu. Yaani niwe Nana wa tofauti
Ndio.
Inshallah.
kabisa yani.
Amina inshallah.
Niwe Nana wa tofauti kabisa.
Inshallah. Mungu atakufanyia wepesi.
Kwa sababu kuna maisha baada ya mambo haya tunayofanya.
Kabisa.
Ndio maana hata Mungu ameumba kifo. Umeelewa? Kuna maisha baada ya mambo tunayofanya.
Baada ya
Kwa lazima kuna umri utafika, utahitaji familia yako, utahitaji mtoto, utahitaji mume, utulie, maisha mengine mtandao uyaache.
Utahitaji Mungu.
Basi mtandao basi uwe na biashara, basi. Ndio maana Mungu ameweka kuna kila daraja. Kuna daraja ikifika utakufa.
Ndio. Na Nana umepanga kubadilika ukiwa na umri gani labda?
Mwenyezi Mungu akinipa maisha marefu, mimi mpaka miaka 30 nabadilika.
Okay.
Miaka 30. Kwa hapa Mwenyezi Mungu tukuombee inshallah mitatu ifike tumuone Nana mpya.
Kabadilika. Sasa hivi
Mwingine.
Sio Nana vizaza hivi unaachana navyo.
naingia 28 mwezi wa 9 kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Inshallah. Basi na uombe Mungu akupe umri.
Amina inshallah. Kati ya mapenzi na kazi kipi bora kwako sasa hivi?
Mapenzi ni matamu jamani.
Ai ai ai.
Yaani mapenzi matamu.
Ndio napoondokea Nana hiyo.
Ukitaka kujua mapenzi matamu, ukitaka kujua mapenzi matamu, nilikuwekea kindege nilikuwa sipatikani.
Nani napenda mapenzi tayari.
Wallahi tena.
Oh, jamani, raha sio raha.
Furaha.
Wallahi utamu.
Jamani, utamu au sio utamu?
Tamu.
Aha.
Wallahi nilikuwekea kindege sikufichi.
Ndio.
Ulikuwa una heartbreak.
Mimi nampigia simu. Kasema anakuja kwenye interview. Mbona hii simu haiti?
Nilikuwa
Nilikuwa nataka nipromoshe bonge la uliona ile message ukasema mama kumekucha.
naikataa ni sababu nitaenda nitaambia kesho bwana. Bwana tena mko wako anambia nenda tu.
Unazoza unabwata. Nenda kwa mako usimwangushe.
Mapenzi na utamu wake.
Mapenzi yana nguvu eh.
Yana utamu wake. Nana basi sasa hivi kashikika.
We
Neno lote kwa mashabiki zako Tuwezi kumalizia.
Oh, mashabiki zangu nawapenda, wasikose kila Jumapili kuja Kitambaa Cheupe Tabata kwenye show yangu, kwenye usiku wa Zimataa, watoto 2000 tuko pale wazuri.
Ndio.
Jumapili kiwanja ni kimoja tu Tanzania nzima, hakuna kwenda kokote.
We.
Nawapenda sana. Nawaambia tu jamani.
Nana na wali wake.
Na wali wangu. Ila watoto 2000 jamani, msiloge na wala mkishawishiwa mupae msipae na vibibi vyenu. Hivyo tu.
Message sent jamani.
Message delivered jamani. Na tunakushukuru sana.
Hatari.
Mpaka wakati mwingine tena, karibu sana. Una jambo lako lolote, Waswahili zako tuko hapa.
Karibu. Hapa hii ndio Mjini FM Chambuchambu 92.5 ndio namba yako ya bahati, tunaambia kwetu ni kwako.
Ni kwako. Yes, ulikuwa na wakati mzuri sana kupiga story na Mapozi official Nana, Mwananyamala Sweetheart.
Nana yake
Sasa hivi anakuambia ameshikika kwenye haba lemea.
udugu wake na Gigy Money.
BFF.
BFF. Tumesema wote jamani, tamu hiyo. Yakobo chukua.
Ingekuwa chungu tungeitema.
Chungu tungeitema bwana.
Ndugu yangu sasa hivi alogeki.
Alogeki sasa hivi.
Tena alogeki.
We, kama umeza na mnatamba naye.
Mganga mnaye na mnatamba naye.
Nasikia sasa hivi mganga pia mnakaa naye ndani Nana sasa.
Na mume wake pia shekhe. Na so anamsomea sidi
We. Mashaallah.
Ila somo tu kwetu tuzungumze baada ya mtu asiojulikana, baada ya kufanya hivyo tushamzaga ndugu yetu angekuwa kashaingia live, lakini sasa hivi moyo wake rahim mwe
Hataki.
Ila
kweli kwa kaka tukajitahidi tumpigeni makofi jamani.
tumpige
Kwa sababu yeye alisema pia, kwa sababu ni mtu ambaye bwana angekuwa labda Hamisa Mobetto au Zuchu na hajulikana ndio angeenda live, lakini kwa sababu wasema hata nikienda live nikimjibu ni uongo, ameniloga. Sawa, ameniloga sawa, ushahidi ninao, lakini sasa siwezi kwenda live, ni mtu ambaye hata nikimwongelea tu hamjui kwenye jamii.
ndio.
Ndio alichosema hivyo.
Jamani, story ziko nyingi sana
Ila mimi Tadi, kabla tujamaliza Nana, msafiniane nia. Sisi wote watoto wa Kiislamu, hatujui kesho yetu.
kabisa, akalifikirie hilo.
Kalifikiria hilo Nana. Kibinadamu tu.
Sio lazima mwe karibu wote, lakini salamu alaykum imemaliza.
Sio mpaka sio karibu. Hata salamu alaykum alaykum salam. Au unaogopa kumpa mkono ni nyota atachukua nyota?
Hapo kwenye mkono mwenzangu tugo kwa Alikiba.
Jamani. Inabidi tuweke na nini sasa? Sasa hivi salamu tuweke na kanga au?
Mambo ya hivi.
Mwenzangu tugeuze hivi.
Umu.
Jamani waganga nini mwache urongo, mwacheni shoti.
Huko anasema nyota uchukui. Jamani, mimi naitwa Mtabi Official.
Jamani mimi naitwa Rashida Wanjara.
Nyuma kamera kwa Jesta, mpaka wakati mwingine tena tunakwambia siku zote chakafa mahakama si nafuu ya hukumu.
Sio.
Bye bye.